Haya, asanteni sana. Mimi sitaongelea mambo ya Charlene kwa sababu mtu unaolewa na mtu mwenye unapenda. Kuna ile ubaya aliona kwa Daddy Owen yenye hawezi kuja kutuambia live. So walipatana wawili, tukaona kwa mitandao, tena wameachana huko. Na mimi kama Nuru Okanga, wacha nipige siasa yangu ya kawaida ili tujue Kenya inaenda namna gani. Asante sana. Nimesikia mama yetu ambaye ni mama anatengenezeanga Raila Amolo Odinga chakula, Ida Odinga, First Lady wa Raila Amolo Odinga na First Lady wa Kenya mzima na First Lady wa Afrika, amesema ya kwamba Mbadi ndio anatosha kukontroli watu wa Nyanza. Hiyo ni maoni Ida Odinga ametoa na si ukweli. Mimi kuangalia kwangu, unajua mimi nimekuwa kwa siasa na nimekuwa nikikutana na hao watu kwa hiyo jukwaa ya Azimio tukienda mikutano. Mbadi nimekuwa na yeye kwa jukwaa moja na wabunge wengine. Unajua unapokutana na mtu ukiongea na yeye unajua ya kwamba huyu mtu anaweza ongoza watu. Mimi nataka niambie Wakenya, yule mtu ambaye anaweza control watu wa Nyanza ni watu wawili peke yake, wale mimi naona. Mtu wa kwanza yule ambaye anaweza control Nyanza na ako na sauti ni Babu Owino, mbunge wa Embakasi East. Huyo kijana ako na roho moja, akikwambia atafanya kitu atafanya, na kiongozi ni wa kuongea na kufanya. Mtu wa pili ambaye anaweza kuongoza watu wa Nyanza na Kenya mzima ni Opiyo Wandayi. Mimi naongea kulingana na mimi, wewe utakuja uongee yako.
Ongea mambo ya Western, ongea mambo ya Western.
Naongea kivyangu. Hiyo ni mada. Hiyo ni mada. Mr. Speaker, hiyo ni mada yangu na hiyo ni maoni yangu. Wewe utakuja utoe yako. Sawa sawa? Wewe utakuja utoe opinion yako.
Swali swali. Wapi itakuwaje mtu wa Western na wewe wa kipindi yetu? Mpaka masa ay.
Kuanguka mtihani ni kitu mbaya. So Mr. Speaker, hiyo ni maoni yangu. Unapoangalia mtu kama Babu Owino, Babu Owino hata akienda Turkana, vijana wana demand lazima aongee. Hiyo ndio umaarufu inakujanga. Na umaarufu mimi naulizanga wale watu wako Nyanza, naonanga kila saa ati wanataka Raila aendozi. Nani aliondozi Raila Odinga? Baba mwenyewe alitafuta hiyo nafasi na akaipata. Mimi nashauri wabunge wa Nyanza na magavana, nyinyi wenyewe mjipange na mjiondozi nyinyi wenyewe, mtafute hiyo kitu kwa uvumba na gamu. Kwa uvumba na gamu, kwa sababu Raila Odinga
Usijubutu bwana, usijubutu. Usijaribu kujubutu. Usijubutu. Hapana, jaribu kujibutu. Usijubutu. Usijubutu.
Omozi, ulipata nini Kiswahili?
Sasa wewe niambie kujibutu.
Ulipata nini Kiswahili? Max ngapi?
Ulipata max 4 ongea. Mungu ndiye anajua max yako na wewe.
Mr. Speaker, wananiweka hapa. Si ni huyu? Sio mimi.
Shida ni nini?
Mr. Speaker, nataka nimalizie kwa kusema hivi. Jana tumeona yule mzungu bandia, yule pastor bandia ambaye alikuwa anasukuma watu waanguke chini. Huyo pastor alikuwa anasukuma watu waanguke chini.
Huyo mzungu bandia ambaye alikuja kuingiza watu Freemason na wakujua. Na viongozi, Kalonzo toka kwa hiyo timu kabisa. Kalonzo! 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 Kalonzo!
Wewe
Kalonzo alikuwa huko. Mimi naambia Kalonzo atoke kwa hiyo timu. Mimi nilisema ya kwamba huyo mzungu ni bandia, ni pastor bandia, ni wale maconman. Ukiangalia zile vitu yule mzungu alikuwa anafanya as make sense. Mimi sijaiona mtu anafanya deliverance, anasukuma watu wenye waogangi waende nyumbani.
Hiyo ni tabia ya Wakamba.
Hiyo ndio shida ya Waturkana.
Wakamba.
Haya, mimi namalizia kwa kusema Apostle Ezekiel, Apostle Ezekiel na Apostle Ng'ang'a, mshikilie hapo. Huyo pastor ni wa Freemason. Hata ukiangalia kwa koti yake, ile kitu ilikuwa imechorwa hapa juu, ilikuwa mkono wa kulia hapa. Hiyo ni ishara ya Illuminati. Na wanasema ya kwamba Kipchoge hakuenda matanga ya Kiptum. Kipchoge ndiye alikula Kiptum. Hakuenda matanga.
Kotini direct.
Hakuenda matanga. Kwa nini wewe hukuenda matanga?
Na zingine alikuwa busy.
Kuja. Uko busy na watu wametoka Uganda, Tanzania, Ethiopia, Saudi Arabia, wamekuja matanga. Kipchoge enda matanga ama nyoka yenye ilipatikana kwa kaburi kuja kwako. Shika.